Niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Siku ya Jumamosi kuzungumza nanyi Mpenja TV katika mkoa wa Tanga, lakini hivi sasa kutoka hapa katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga.
Ndio.
Waswahili wamesema tumeipenda wenyewe, kona hadi kona, mtaa kwa mtaa, tuko Mkwakwani kwa ajili ya kuisupport Simba Sports ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Mbona mmeipenda wenyewe? Kwani kuna watu ambao wanawabeza?
Kuna watu wanabeza, ukiachia Dar es Salaam Africans, watu ambao tumezoea katika utani, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanabeza. Lakini kiukweli Simba itabaki kuwa Simba. Na mapenzi ya kweli ni yale ambayo unaonyesha katika jamii.
Ndio.
Haya ni mapenzi ya kweli au si mapenzi, tunaweza kusema ni mahaba. Naamini juzi mlikuwa mashahidi Mpenja TV, tulikuwa wote Morogoro mjini Kasoro Bahari.
Kabisa.
Na leo tuko wote katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga.
Mkwakwani Tanga, jiji la raha.
Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Jumanne tutakuwa tena katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro.
Morogoro.
Kimsingi kuonyesha mahaba juu ya timu yetu, kuonyesha namna ambavyo tunavyoisupport. Waswahili wanasema aishi mpaka ishe. Tunaamini baada ya kuisha ndio imekwisha, lakini kabla haijaisha hatuwezi kuamini kama imefanyaje, imeisha.
Ikifika mwisho kabisa, kipenga cha mwisho.
Kimsingi watu wote wenye mtazamo tunaendelea kupambana na kuisupport timu yetu ili kuhakikisha tunachukua ubingwa wa NBC.
Bado una ndoto za ubingwa.
Mimi peke yangu,
Peke yako. Wengine wamekata tamaa.
kama kuna mtu amekata tamaa, atakayebaki kupambana mpaka tono la mwisho la damu ni Kisugu. Na ninaamini chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
Hakika.
Na ninaamini 24, 25 Simba Sports ni bingwa wa NBC. Iwe itakuwa, hawataki itakuwa.
Sasa hii ni 23 24 Kisugu.
Sawa, haina shida. Kwanza lazima niseme viongozi wa Simba Sports lazima niwape kongole. Miaka miwili iliyopita Simba tumejidaia timu yetu kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza viongozi wa Simba wametupeleka kwenye maisha yetu ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini walituambia mwaka huu tunahakikisha mataji yote tunarudisha. Taji la kwanza tayari limerudi, la Ngao ya Jamii tuliochukua katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga.
Ndio.
Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Kilichobaki sasa hivi ni ligi ya NBC. Huwezi kushtumu uongozi aliyakuwa bado ligi inafanyaje?
Inaendelea.
Inaendelea. Bingwa anapatikana kwa vitu viwili tu.
Ambavyo
Moja, baada ya ligi kuisha au kabla ya ligi kuisha, pointi zake zikawa nyingi kana kwamba haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Hiyo hatua tumefikia.
bado
Kwa nini mwanachama wa Simba unakata tamaa? Kwa nini mwanachama wa Simba huko kwenye imani? Kilichopo kuna kikundi cha watu kimetengenezwa propaganda ili kuona kana kwamba Simba ana haki tena kugombea nini? Ubingwa wa ligi NBC. Lakini niwaambie wana Simba, ni wakati wa kuzidisha mapambano. Ni wakati wa kusimama na slogan yetu iliyosema Simba nguvu moja, ili kuhakikisha malengo ya klabu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Tuna malengo makubwa mwaka huu. Moja, kuhakikisha tunacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na dalili dalili naziona.
Unaziona za kucheza nusu finali.
Sasa kama tunapangiwa na Mamelodi tunakosaje kwenda nusu finali?
Mamelodi unachukuliaje Kisugu? Mbona watu wanaogopa, na kuna baadhi ya watu nawasikia wanasema kabisa Simba iombe sikutane na Mamelodi.
Watu wengine hao, watu wa Simba wote wanaopenda ushindani, tunahitaji kukutana na Mamelodi Sundowns.
Ni kwa nini? Kuna kitu gani hapo unakiona?
Moja, mimi nakiri Mamelodi ni timu nzuri. Na kwa sasa hivi huwezi kutaja timu tatu bora katika bara la Afrika bila kuitaja nani? Mamelodi. Lakini kama ingekuwa kanuni za ngumi, kuna nyota katika ngumi, kuna nyota 4.5 na kuna nyota 2, kuna nyota 3. Ili ukitaka kufika kwenye nyota 4.5, maana yake lazima mwenye nyota 3.5 lazima upigane na nyota 4. Maana yake ukimfunga unapata 5. Si umenielewa vizuri?
Tuko sambamba?
Mimi ninachoamini, ili uwe bora lazima ukamfunge mtu bora.
Ni kweli Kisugu.
Mimi naamini Mamelodi bora. Simba tumeshajipambanua sana kwenye bara la Afrika. Tunahitaji kwenda kujipambanua kidunia kijumla. Ili ufike huko unakotakiwa kwenda, lazima uende ukamfunge Mamelodi Sundowns. Ni klabu bora. Ni timu ambayo imetoa wachezaji 10 kwenye timu ya taifa nini? Ya South Africa. Na ndio timu ambayo katika ukanda huu wamejaribu kufika nusu finali ya AFCON. Kwa hiyo mimi ukiniuliza timu gani unahitaji, mimi naona Mamelodi wana njia nzuri sisi kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kabla hatujafikia nusu finali kufikiria, kwa nini tusifikirie tunachukuaje pointi 3 kwa Coastal Union? Kwa nini tusifikirie tunachukuaje pointi 3 kwa Singida Fountain Gate? Kwa nini mwana Simba unakata tamaa?
It's not fair.
Wengine wakiona vile Yanga inafanya vizuri mtani wenu wanaona kabisa Yanga anakwenda kutendea ubingwa na ndio maana wao wanaonekana kama kukata tamaa hivi.
Unajua kuna muda mwingine katika familia zetu hata watoto wanakula, lakini baba unajua kama mimi nimezulumu.
Wao hawajui chochote.
Unakaa kwenye kochi, feni linapepea, watoto wanagombea changu, taa si kole kole, kilo ya nyama pale wanagonga maini, lakini unasema hivi nyinyi laiti mngejua baba yenu namna hela ningeipata hii, msingekula kinini chakula. Kweli sio kweli? Hata Kisugu nikisema mnanichukia. Mimi nitasema kwanza mimi Yanga nawaweza.
Ah, unawamudu Yanga eh?
Moja, watani zangu hawanifanyi chochote.
Yanga.
Suwaru watani sijui Hamza, sijui Godi Yanga, hakuna mwana Yanga anaweza kunigusa.
Wewe unawamudu wote.
Mimi nasema mimi mwanachama wa Simba 052 68, hao watani zangu. Kujiona watu mimi nawakoga na ukweli nawaambia. Unajua kuna mwanachama mmoja wa Yanga, sio kama mwanachama yule bwana mdogo, wanamuita first born, sijui first born wanamuita last born yule.
Lastborn.
Unajua kaenda shule kidogo eh? Yule uwezo kufanya na Jimmy Kindoki sijui na kina mwalimu yule kidogo kidogo kaenda nini? Shule.
Kazidi kitu gani Lastborn hao wote?
Elimu. Dogo yuko vizuri kichwani. Siku hiyo anasema jamani, ni kweli tumepata pointi 3 zidi ya nini ya Kagera, lakini tumezulumu goli la Chilwa lilikuwa sahihi. Juzi Jimmy Kindoki kamfukuza kwa sababu kasema ukweli. Yanga wanacheza Misri. Yanga wanacheza wapi?
Misi.
Misri. Wakaweka TV kubwa Jangwani watu kuangalia nini? Mechi.
Tulikuwepo hata sisi Mpenja TV.
Mimi nilikuwa sehemu moja nilikuwa Kichangaunjo wanafanyika yote Jangwani nilikuwa naambiwa. Wakaandaa viti vya wanachama na mashabiki wale kidogo wana influence katika watu. Yule mtoto last born akajipendekeza, ndivyo sivyo? Jimmy akutuma mabouncer.
Akatolewe.
Hakutolewa.
Sina taarifa.
Nyi Wampenja mliona hilo tukio, semeni hamtaki kusema.
Mimi sijaliona kiukweli.
Hakuna mwandishi wa habari aliyokosa kuona. Kisa amekwenda kuzungumza nini? Ukweli. Na ndio maana sisi tunasema siku zote watu wa Simba Sports tunachokiamini dakika 90 ndio zinakwenda kuamua kwenye nini? Kwenye pitch. Haiwezekani kwenye mechi wewe kila siku uamke vizuri, Mungu huyo hayupo. Kila siku wewe ushinde tu. First half una goli, second half wazee wakiteremka pale chuma.
Wazee gani sasa Kisugu unamaanisha nini hapa?
Niache mama. Tuombe dua Simba mfunge Coastal Union ya Tanga. Nitasema ukweli, nitazungumza na nimeshawahi kuzungumza huko nyuma na ushahidi wa klipu zangu zipo.
Baada ya kumfunga kocha. Huwa zinaishi.
Tufike mahala tuendeleze juhudi ya chama cha mpira kuona wanaendelesha soka kwenye nchi hii. Kuna kikundi cha watu hawataki kuona hiyo. Wako kwenye mpira kwa ajili ya maslahi yao. Wako kwenye mpira ya kupambana kuhakikisha kwamba juhudi za soka zinarudi nyuma. Kwa nini tusifike mahala kama tuna uwekezaji mkubwa kwenye football, tuna uwekezaji mkubwa kwenye Simba na Yanga? Mimi ninachokiamini, Simba sasa hivi wanalipa mshahara upungui zaidi ya milioni 400 na something. Inaweza kufika kwenye milioni 500. Naamini Yanga, ninachokiamini Yanga wana uwezo wa kulipa mshahara sasa hivi wanafika zaidi ya milioni 300, 400 mpaka 500.
Unachokiamini wewe kwamba mmewazidi ninyi.
Si umeelewa vizuri? Sasa jiulize, hivi ni kweli timu hizi kwa uwekezaji wake zina wachezaji kutoka nje zaidi ya 10 katika hizi timu? We mama we, kutanga tanga mpongote we, tuibalange mikongo wetu. Mama usitafute vitu hivyo, acha.
Kisugu, leo umekuja una hasira, umecharukwa, umechafukwa.
Wazalamu wanasema hinda mbigala hainkala mwana.
Inamaanisha nini?
Mimi mama nasema nitazungumza, nitasema. Kusudio la kuzungumza na kusema, kuona kuna watu wanatoka kwenye sehemu moja wanakwenda kwenye sehemu nyingine. Leo football ya Tanzania imepiga hatua.
Yes, ni kweli.
Tuna timu mbili kwenye bara la Afrika ambazo zimekwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Haijawahi kutokea. Tumeingiza timu Titi for Tate katika mashindano ya AFCON. Afrika imetudhamini 27 kuandaa mashindano nini ya AFCON. Hatuwezi kuwaona wauni wachache wanataka kuharibu soka nchi hii, taswira la soka la nchi hii tukubali. Tutasema. Kwani waambie watani zangu Yanga, ni kweli na akili wanaongoza ligi, lakini wakae wajitafakari. Ligi hii wanaongoza kihalali.
Sawa Kisugu, tuzungumzie mchezo wenyewe. Umekuja leo umechafukwa kweli kweli, povu linakutoka Kisugu. Bila shaka unazisikia zile kejeli ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, na baada ya kupoteza Tanzania Prisons, wengi wanaamini kwamba ubingwa tayari safari yenu imeishia pale, na wengine wakifika mbali zaidi wakiamini leo mnapoteza dhidi ya Coastal Union.
Mechi ngumu. Lazima tukiri.
Simba hatujawahi kucheza mechi nyepesi. Na sasa hivi ukienda kwenye takwimu sahihi kwenye ligi ya NBC, ukitafuta kwenye timu bora 4 lazima uhitaji Coastal Union ya Tanga.
Iko nafasi ya 4 sasa hivi.
Maana yake wametengeneza timu ya ushindani mno. Nafikiri juzi mlikuwa mashahidi namna ambavyo Chamazi Complex kilichotokea pale. Kuku wanaingia ndani, watoto wanakwenda kulala. Kuchu kuchu etwe.
Sijaielewa hiyo Kisugu.
Kiza kinaingia. Kuku wanakwenda kulala. Tu. Kwa hiyo kuja kwetu Mkwakwani Tanga, tumekuja tukiwa na akili timamu sana. Tukiwa makini mno kwa kuheshimu Coastal Union ya Tanga. Ndio timu pekee na rekodi nzuri katika uwanja wa nyumbani. Kwenye ligi yetu ukifanya research, Coast mara nyingi huwapoteza katika uwanja wa nyumbani. Lakini niwaambie kupitia Mpenja TV, Simba anakuja anajeruhiwa na kidonda. Simba anakuja Mkwakwani Tanga kuja kurudisha matumaini ya wanasimba kuelekea kwenye ubingwa wa NBC. Simba anakuja leo, wachezaji wakiwa kama mindset zao, wanajua tumewakela mashabiki wa Simba katika uwanja wa Morogoro. Coast anakuja katika wakati mgumu sana. Coast anakuja na nitafute Mpenja.
Wakati mgumu.
Coast leo tunamdhalilisha, sio kumfunga, tunamdhalilisha.
Kumdhalilisha ina maana kwamba ni goli nyingi hizo kuanzia ngapi?
Kwa sababu katika timu ambayo sisi story tushai kuwapiga 8 wakati huo kocha Jamhuri Kihwelo, Coastal Union ya Tanga, ndivyo sivyo? Hakuchukua 8. 8 ongeza 1 na kwa ngapi?
9.
Sema inshallah Simba tupate hizo goli 9.
9 hapa. Mshai kuwafunga 7.
8 tushawapiga. 8 ongeza 1 ngapi?
9.
Sema inshallah.
Inshallah.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu dua yako atalikubali. Na jana mlikuwa siku ya kina mama duniani, Coastal Union tumdhalilisha katika uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Tunatakia kila la heri.
Amina, niwashukuru sana, lakini niseme ukweli kutoka moyoni. Waandishi wa habari wote mmekuwa watu muhimu sana kutusupport Simba. Lakini Mpenja TV niwapongeze kipekee. Si kwa sababu tu ya Simba, mmesimama kwenye soka la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sura yako naiona, juzi niliona Morogoro, leo naiona tena Mkwakwani, na ninaamini kwa sababu ni taaluma yenu na kutaka kuwapa watazamaji wa Mpenja raza na kile kitu ambacho kinachotokea kwenye football. Naamini pia tutakutana wapi? Morogoro.
Morogoro inshallah.
Kikubwa nichukue nafasi hii kuendeleeni kuombeni sana kwa Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuwalinda, awaepushe na maradhi, na naamini kama kuna yote anakusudia kuwafanyia ubaya watu wa Mpenja TV, basi Mungu awapeperushe kana kwamba upepo wa kusi unavyofanyaje, unavyokwenda.
Amina. Amina. Amina.
Mpenja TV ipo na itaendelea kuwepo, wengine wataiga.
Kuwepo.
Safi sana, mnafanya kazi kubwa.
Asante sana Kisugu, ni kubwa sana kwetu hiyo Kisugu, tumepokea kwa mikono miwili, na kwa niaba ya Mpenja TV mimi niseme kwamba tunakushukuru sana sana sana.
Asante sana, nami niwashukuru. Tuombe dua inshallah, tusimamie nchi yetu, tuzungumzie michezo. Mimi naamini kila jambo litakaa vizuri, litakaa sawa sawa.